My friends, the people of Kenya, maendeleo ya Kenya ilichelewa miaka nyingi. Hii ni kazi ambayo tungekuwa tumefanya miaka 20 iliyopita, lakini kwa sababu ya uzembe ya uongozi na watu matapeli na wakora. Sasa mimi nataka niwaulize, si mmesikia mtu mwingine tapeli anasema ati atakuja kusimamisha hii affordable housing? Yaani nawauliza watu wa Mombasa, niwaulize kabisa kabisa, yaani mahali hapa ati kuna jamaa anasema mahali hapa tusijenge manyumba, iendelee kuwa mahali ya kutupa takataka. Ati mahali hapa tusijenge hizi manyumba, ati hawa vijana wote wamefanya kazi. Vijana hoye! Wale majamaa wote wale vijana hapa zaidi ya 2,000 ati watoke hapa. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize my friends, mimi nataka niwaulize wale ambao wanashindana na sisi, ati watasimamisha affordable housing, ati watasimamisha SHA, ati watasimamisha transformation ya elimu, ati watasimamisha transformation ya kilimo. Watafanya hiyo yote kwa nchi gani? Watafanya hiyo kwa nchi ya nani? Tutakubali mtu ambaye hana ajenda? Mimi nataka niwaambie wale marafiki zetu, my friends, kwa sababu nyinyi ni Wakenya wenzetu, kama mnataka tushindane mambo ya uongozi ama siasa, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, wacha pang'ang'a, wacha mambo ya hekaya ya Abunuwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA, hamuwezi kusimamisha transformation ya kilimo, hamuwezi kusimamisha nchi yetu. Ama namna gani jameni? Mombasa mnasemaje? Mnasema twende mbele? Sasa niwaulize wale majamaa, ati ajenda yao ni kuja kusimamisha housing, ati vijana hawa warudi waende wakae kwa mabanda, ati hapa irudi mahali ya kuweka takataka, ati watasimamisha ati vijana wetu ati wa Kenya. Sasa Mombasa hii wananchi 818,000 tayari wamejisajili ama kujiandikisha kwa SHA. Saa hizi wakienda hospitali serikali ya Kenya inawalipia, ati watasimamisha. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Mombasa, wale majamaa hawana ajenda, mambo ya housing hawajui, mambo ya kujenga barabara hawana habari, mambo ya port hawana ajenda, mambo ya maji hawana maoni, mambo yale mengine yote hawajielewi. Mtu hana ajenda, hana mpango, hana taratibu yoyote, hajui vile barabara inajengwa, hajui vile affordable housing inaendelea, hana mpango wa afya, hana mpango ya kusomesha watoto wetu. Anasema anataka kuongoza taifa letu. Huyo anaweza kuendesha taifa ya nani bwana? Mombasa hoye! Pwani hoye!
Nyali oye! Nyali mambo! Muko ngangari! Muko ngangari kinoma! Kama ni noma noma! Kama ni mbaya mbaya! Tusalimiane rais na mkono alama ya tutam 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 tutam. Very good. Your Excellency, mimi hapa niko nyumbani. Hapa niko wapi? Hapa niko wapi? Na Mheshimiwa Rais umesema kitu kimoja cha muhimu. Hapa hichi kiwanja ambaye tumekanyaga hapa, hichi kilikuwa kiwanja cha takataka. Ni kweli si kweli? Mnakumbuka hapa nilisumbuana na Nelson Marwa hapa? Mnakumbuka hapa nikisema hii kiwanda ni ya umma na itabaki kwa umma, na leo imebaki kwa umma, haikubaki. Nyumba za jengo hazijengwi, ni zetu si zetu. Tumekubaliana, sivyo? Nataka niwaambie wana Mombasa kwa jumla, tumeamua mvua iwe jua iwe kimbunga Iwe usiku, iwe mchana, sisi tutasimama na William Samoei. Tukubaliane, sio? So nataka niwaulize wana Mombasa, ikifika 2027, 2027 tutasimama na William Samoei. Your Excellency, let me tell you, wewe umejulikana kuanzisha mambo many first. Jambo lako la kwanza, let me tell you, we don't take it for granted that leo umekuja kuanzisha safari ya gari la moshi kwa mara ya kwanza katika jimbo la Mombasa kwa shilingi 50. We do not take that for granted. Mheshimiwa, umekuja kwa mara ya kwanza kuweka housing unit hapa katika Nyali. Haijawahi kutokea nyumba za serikali katika Nyali constituency. Hii ni mara ya kwanza. Ni kweli si kweli? Kwa serikali ya nani? Serikali ya nani? So mimi sitaki kusema sana. Namwambia rais, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, 2027 sisi watu wa Mombasa tutakupigia kura kwa fujo, kwa fujo, uingie 2 terms. Ufanye nini? Hapo mbele sasa, hapo. Hapo mbele. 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 Kama ni noma.
Siku hizi watu wa Mombasa hoye! Siku hizi niko na deputy president ambaye amesoma kuniliko, profesa mwenyewe anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, mtu ambaye anasema ni fire si fire, ni noma si noma. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais?
Nyali, Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Two term si two term? Wacha nione two term ya Rais William Ruto jameni. Asanteni sana.
Haya Wananyali, tuanze kuamkuana na vidole namna hii. Hakuna stori nyingi, vidole tu vinazungumza namna hii. Sasa asante. Sasa mimi nataka kuongea mambo mawili, Your Excellency. Saido pia tuko naye hapa. Your Excellency, mimi nataka tuongee mambo mawili. Kuna jamaa mmoja, na wewe umetumia lugha nyingi, lakini mimi nitaomba huyo jamaa tafadhali, kwanza si size yako, si size ya DP, hata si size yangu. Sijui kama ni size ya Mishi, lakini ikizidi sana tutawashukishia aanze kujibizana na ma MCA huko chini. Huyu jamaa alipokuwa yeye ndio yuko katika mamlaka, nisikizeni Wananyali, alipokuwa katika mamlaka yeye ndo wa kwanza alikuwa anagandamiza serikali za kaunti. Leo anainuka na kutudanganya, ameona sasa manyumba inajengwa, ati nitaziregesha kwa serikali ya kaunti. Wakati ulipokuwa deputy president unatunyang'anya yale ambayo kwamba ni yetu. Mimi sasa nataka kuambia haya majumba yote yakijengwa, hapa kuna hospitali ambayo kwamba itakuwa level 4, hospitali ambayo itakuwa na vitanda 160. Hapa kutakuwa na hospitali yenye ICU. Pale tayari kuna soko inajengwa, soko ambayo kwamba ikimalizika ile, wachuuzi watakuwa ni watu wetu hapa hapa. Hapa kuna skuli ya ECD primary na sekondari ambayo inajengwa hapa hapa. Your Excellency, pengine watu hawaelewi. Hawa watu wanaona hawa wamevaa mareflector na makofia. Kama si program hii, hawa watu wangelikuwa leo usiku tunatafutana pahali watatafuta unga wa kuweza kula. Wangapi ambao wanaajiriwa na program hii? Hebu wanyoshe mikono kidogo. Sasa Your Excellency, more than 1,000 people wamepata employment hapa kwa sababu ya program hii. Your Excellency, mimi nikimalizia Your Excellency, ulinituma niende katika nchi ya Ghana Niangalie mambo ya kuhusiana na mambo ya takataka. Your Excellency, najua unaniharakisha nimalize, lakini hii program yetu ya West, panapo majaliwa, karibuni tunamaliza. Hawa vijana wote walioko hapa, kila mtaa wataingia kuchukua takataka, kuzipeleka sehemu inahitajika na waanze kupata mapato. Siku gavana analipwa pesa na wao wanalipwa pesa yao. Hii program tuweze kuendelea, tuhakikishe tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ni fire ama si fire? Ni noma ama si noma?
Nyali oye! Ruto oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nachukua fursa hii kukupongeza sana. Kazi umefanya na Wakenya wanaona. Wale ambao wanapiga makelele achana nao, wewe chapa kazi, kazi yako ndio itazungumza 2027. Na Mheshimiwa Rais, mimi naomba hao ambao wanasimamia hizi nyumba wahakikishe wanafanya civic education kwa Wakenya ili waweze kununua hizi nyumba, Mheshimiwa Rais. Na hawa vijana wako hapa, Mheshimiwa Rais, waweze kuwekwa kwenye hii miradi, waweze kufanya kazi, wapate kusaidia famili zao. Mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana, umetupatia MD wa Port William Ruto, anatusaidia sana, ametushika sana na anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi namsupport. Nyali wapi tutam ya William Ruto? Tutam. Kisha Nyali nawaomba msisahau Saido, mbunge wa hapa amekimbia, lakini tuko na Saido. Wapi ya Saido? Nione ya Saido, Saido. Asanteni sana, asante.
Wapi makofi ya mama we? Mishi Mboko. Mishi Mboko.
Nyali oye! Wapi kelele ya Daktari William Samoei Ruto? Mimi nataka niseme leo MV Dr. William Samoei Ruto imeng'oa nanga katika mji wa Nyali na haitasimama mpaka 2027. Na tukimaliza 2027, 2032, Ali Hassan Joho anajipanga na Kindiki Kithure. Wapi nduru ya two terms wewe? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Nataka niseme William, nakupenda kwa jambo moja. You are very unique. Kwa miaka nenda miaka rudi hatukupata rais aliyethamini footballer. Juzi na jana mafootballer walala, wakiamka ni mamilionea. Kweli si kweli? Mafootballer walikuwa mamilionea wakuwa. Nataka niwaambie muapply Boma Yangu, hizi nyumba vijana wapate, hizi nyumba kina mama wapate. Uapply Boma Yangu ni star 832 hashtag, tuweze kukaa katika nyumba za kisasa. Pang'ang'a tumeacha, Majungu tumeacha, Masokoro Kwinyo tumeacha, tuko na Daktari William Samoei Ruto.
Vile vile Mombasa hii munaona vile tulikubaliana na nyinyi. Nilisimama hapa Tononoka, nikasimama hapa Bombolulu, nikawaambia mkinipatia nafasi ya uongozi wa taifa letu la Kenya, tutapanga mambo ya affordable housing, tutaweka mambo ya markets. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba wengine walikuwa walifikiria kwamba ni story, wengine walituambia ni uongo, lakini mimi nataka niwaeleze haya manyumba mnayaona, hamuyaoni? Yamefanyika, hayajafanyika? Na tuko na manyumba kama haya 170,000 Kenya mzima tunajenga haya manyumba, kwa sababu tunataka kuwatoa Wakenya kwenye vitongoji duni, Mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna chochote. Tunataka tuwahamishe waje katika makao ya kisasa ya kifahari, kwa sababu katiba ya Kenya inatueleza ya kwamba Wakenya, it is the responsibility of government under section 43 of the Constitution to make sure that the citizens of Kenya, the citizens of this nation, have decent housing, decent living, living in hygienic conditions. Na hiyo ndio kazi tuliyopatiwa kama serikali kupitia kwa katiba, and I made a commitment that we are going to do affordable housing. I am very proud ya kwamba leo hapa Nyali, mahali hapa ambapo ilikuwa ni dumping site, mahali ya kutupa takataka, sasa tunabadilisha. Sasa hapa itakuwa mahali pa makao mazuri. Hapa tunajenga nyumba 2115. Wananchi watatoka kule kwenye vitongoji duni watahamia hapa. Ndugu zangu watu wa Mombasa, muko tayari jameni? Muko tayari? Muko tayari bwana? Mimi nawaeleza, mbali na nyumba hapa 2115, pia tunawajengea hospitali hapa. Pia hapa tunajenga shule ya chekechea, tunajenga shule ya primary, tunajenga shule ya JSS, tunajenga shule ya sekondari, tunajenga soko hapa, tunajenga social hall hapa. Pia hapa kutakuwa na uwanja wa vijana kucheza mpira. Dunia hii itabadilika bwana, mtashangaa. Mombasa hoye! Munasema tuendelee tusiendelee bwana? Tuendelee tusiendelee? Sasa sikizeni. Sikizeni wana Mombasa. Sawa sawa. Sio hapa Nyali peke yake. Pale Tononoka tayari tumepatiana kandarasi ya Tononoka, nyumba 2000 kama hizi tunajenga Tononoka. Pale KPRL kule chini Changamwe vile vile tumeweka mpango ingine kama huu, nyumba zingine 2000 pale kwa shamba ya KPRL. Hii Mombasa tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 24 ya kujenga nyumba 8,000, masoko pamoja na hostels, kwa sababu we want to make sure no part of Kenya is left behind. Mombasa hoye! Munasema tuendelee tusiendelee bwana? Tuendelee tusiendelee? Na hii kazi yote tumesema vijana wa Kenya ndio watafanya kazi hapa. Wale plumbers, engineers, quantity surveyors, electricians, wale masons, wale carpenters, steel fixers, watu wa mkono, mama mboga na wale wengine wote watapangia ajira hapa, kwa sababu we want to grow our nation from bottom up. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tunaelewana? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee bwana? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Sasa mimi nataka niwaulize, wenye kuamua hatma ya taifa letu la Kenya ni wale ama ni nyinyi? Wenye kuamua hatma ya viongozi wote ni wale ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale watu wa one term, sijui Kasongo, sijui must go, wataamua wao ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Na Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mmesemaje? Na Nyali mnasemaje? Na Mombasa mnasemaje? Na Pwani mnasemaje? Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko hapa leo.